Hii ni kuhusiana na ajali, kwa sababu kumekuwa na mashimo mengi na ni barabara ambayo inakwenda kuunganisha vijiji vingi kuanzia Msamba, Ilika kwenda kule mbele sehemu moja hivi inaitwa Ndolezi. Magari mengi yanapita kwenye barabara hii ya mchanga, abiria, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika kuhusiana na viongozi wetu. Wametuahidi mara nyingi kwamba watatengeneza, lakini hawatengenezi. Hatujui ni kwa nini hawatengenezi. Mheshimiwa amekuja Kassim Majaliwa, tumemkumbusha akasema hii barabara itatengenezwa. Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni amepita, tukampa changamoto zinazotusibu kwenye barabara, bado mpaka sasa hivi bado hazijatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba hii barabara, kama mpangilio mwingine wa bajeti unatokea, tunaomba mtusaidie barabara hii itengenezwe, kwa sababu ndio tunayoitegemea kwenda vijijini pamoja na kubeba mazao vijijini. Kwa hiyo tunaomba sana.
Kero yangu kweli kuhusu hii barabara kweli ni kero kubwa, kwa sababu barabara inapitisha magari ni mengi na usafiri mwingi unapita hapa, lakini sasa kwa sababu haipo kwa kiwango cha lami na tumeahidiwa na mheshimiwa ni muda mrefu. Na sisi tunajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu hii barabara hata waheshimiwa wenyewe wanapita humu. Unaona?
Labda tuambie ni adha ipi mnayokumbana nayo?
Humu kwa ufupi barabara kama inajionyesha yenyewe barabara ni mbaya, yani kuna mabampu nini, vumbi. Hata sababu inapelekea kusababisha hadi mpaka ajali, kwa sababu mtoto akagonga mabampu hapo karukia pembeni.
Ombi lako ni nini sasa kwa serikali?
Yaani ombi langu kubwa kwa serikali, yani kwa haraka haraka tu tungefikiriwa hii barabara kiwango kwa cha lami, kwa sababu sio wenyewe hii barabara tunaitumia pia, hata viongozi nao wanatumia wakija kwa ziara zao mbalimbali. Wamepita kwenye kwenda kwa Kimondo juzi hapo, wamepita barabara hii, nadhani wanaiona hata wenyewe, wanatutimulia vumbi, wanakimbia tu.
Mimi naona wazi kabisa kwamba wanalitambua hili hata viongozi. Kwa mfano rais alitokea Ileje, aliagiza mimi hii barabara nitatengeneza kwa kiwango cha nini cha lami. Na waziri alipokuja tulimkumbusha hili kwamba hili tarajio au agizo la rais limefikia wapi, alisema naenda kulitekeleza. Kwa kweli kero ya barabara hii ni kubwa. Isitoshe magari, barabara ndogo haina lami, magari yanapinduka hata kupinduka kwa sababu yanakuwa kwenye mwendo, alafu baadaye yanaleta madhara. Alafu pia vumbi tunalokula kwenye barabara hii, ukitegemea wilaya ya Mbozi na mkoa mjumla wa Songwe imeunganishwa na wilaya ya Ileje. Yaani kwa ujumla ina madhara makubwa. Hata viongozi tulijaribu kuambia kwenye Kimondo kwamba mnaoneje hii barabara inaweza ikatengenezwa kwa kiwango cha lami hata kwa kuzunguka njia ya Kimondo tu, kuhakikisha kwamba watalii wanapita kwa urahisi na wanatupa hela za kigeni. Walisema hilo kwamba tutatekeleza na tutalipeleka.
Ni kweli kabisa kwamba wananchi wa jimbo hili la Vwawa wamekumbushia ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameitoa mwaka 2015 katika kipindi cha kampeni, na hasa pale aliposema kwamba anatupa zawadi ya kujenga kilomita 7 za lami katika barabara hii ya kutoka Vwawa kupitia Mtambo na kuelekea mpaka hadi huku Manyara. Sasa hii barabara kwa muda mrefu ilikuwa bado haijawekwa lami, lakini hivi sasa walikuwa wanakumbushia kwamba je, ni lini sasa serikali itajenga hiyo lami? Na mimi ambacho nimewaahidi ni kwamba serikali mpaka sasa hivi ilikuwa inajipanga, na tunategemea kwamba kuanzia mwaka huu serikali pengine itaanza sasa kujenga angalau hata kilomita 2-3 kuweza kupunguza katika zile kilomita 7 ambazo ziliahidiwa katika hili eneo. Lakini ni imani yetu kwamba katika kipindi cha miaka miwili hii iliyobaki serikali itatekeleza hii ahadi yake, na tutahakikisha kwamba hii barabara kweli inawekwa lami kusudi wananchi wa eneo hili wasipate shida, waweze kuondokana na adha ambao walikuwa wanaipata katika usumbufu wa barabara katika eneo hili.
Asante. Lakini pia wananchi wamezungumzia swala la nyumba au hasa kwa hususan kwa hawa wazee.
Natosha.
Labda sasa jibu la moja kwa moja kwa wazee wengine ambao hawapo hapa kwenye mkutano.
Yaani kweli wao wametoa malalamiko kwamba sasa hivi kumekuwa na hii kodi ya pango, yani kodi ya majengo ambayo tunaita property tax, ambayo ilikuwa inachajiwa katika nyumba zote ambazo ziko katika maeneo ya mijini.
Wananchi wengine wamedai kwamba wale ambao ni wazee wamezidi miaka 60, sasa nao wamekuwa wakidaiwa hiyo kodi wakati hawana uwezo wa kujenga. Ni kweli kwa mujibu wa taratibu ni kwamba wananchi wa namna hiyo kama kweli hawana uwezo na hawana wasaidizi wa aina yote wala hawafanyi biashara, basi kwa kawaida kwa mujibu wa sheria wanasamehewa kulipa hiyo kodi. Sasa ambacho kinatakiwa kufanyika ni kufanya tathmini kuangalia, je, wananchi wangapi ambao kweli hawana uwezo kabisa na hawana wategemezi wanaweza kuwasaidia kulipa hiyo kodi kusudi waweze kusamehewa na waweze kuendelea kuishi bila kulipa hiyo kodi. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi na tutashirikiana na mkurugenzi kuhakikisha kwamba hao wote wanatambuliwa.
Asante.